Ninakukaribisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, katika neno la uzima, neno lenye nguvu, neno lenye matumaini, hapa Hope Channel Tanzania, Dar es Salaam. Mimi ni mchungaji Israel Kagya, na neno la Mungu leo linapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume na ile sura ya 28. Nitasoma kuanzia ile aya ya kwanza mpaka aya ya 10. Neno la Bwana linasema, tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzogazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafula. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Karibu na mahali pale palipokuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio, mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku tatu. Ikawa baba yake Publio alikuwa hawezi, homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Yalipokwisha kutendeka haya, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa. Nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri wakatupikilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Hilo ni neno la Mungu. Kama tunavyofahamu, kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha pekee sana, kitabu kinachosimulia hadithi za nguvu za Mungu kwa wale ambao waliamua kuyatoa maisha yao kwa ajili ya Yesu Kristo. Matendo ya Mitume wengi hupenda kutafsiri kama matendo ya nguvu za Roho Mtakatifu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 27 inaonyesha safari ya kimishionari ya Paulo pamoja na washirika wake, changamoto nzito walizokutana nazo walipopita baharini, na bahari ikachafuka, dhoruba kali ikawapata, lakini kwa mkono wa Bwana, kwa uwezo wa nguvu za Mungu, walikuwa salama. Nao wakafika katika kisiwa ambacho Biblia inatueleza kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 kinaitwa Melita. Neno Melita lenyewe ni la muhimu sana kwa sababu tafsiri yake ni mahali pa makimbilio, mahali salama ama refuge. Melita tafsiri yake. Yako walioyapitia na sasa wamefika Melita, mahali ambapo ni salama, lakini wanakutana na changamoto tena. Mwandishi ambaye ni Luka anatusimulia changamoto walizokutana nazo. Kwanza, kufika Melita ulikuwa ni muujiza wa Mungu mwenyewe. Katika safari yao haikuwa nyepesi, safari ya maisha yao haikuwa nyepesi. Dhoruba za maisha ziliwakumba njiani, lakini walikuwa imara. Paulo alikuwa imara, na sasa wamefika Melita. Waliweza kusurvive, waliweza kupona kwa uwezo wa Mungu. Katika maisha yako, safari unayoiendea, unaweza ukapona. Katika changamoto zote unaweza ukapona, unaweza ukaokoka. Si kwa juhudi zako, ni kwa sababu ya mpango wa Mungu kwa maisha yako.
Paulo anatuonyesha ya kwamba Mungu alikuwa na mpango na maisha ya Paulo, na ndiyo maana aliweza kupona. Soma sura ya 27 aya ya kwanza mpaka ya 20, unaona walipona katika dhoruba kali ya bahari. Dhoruba kali ya bahari. Aya ya 15, dhoruba hiyo hawakuweza kabisa kuishinda. Ilikuwa ni kali mno, hawakuweza kuishinda. Kali mno. Kuna watu wanapitia dhoruba kali za maisha na hawawezi kuzishinda. Dhoruba za kifamilia, dhoruba za mahusiano, dhoruba za kiuchumi, dhoruba kali, dhoruba kali. Nazungumza na mtu ambaye anapitia dhoruba na sijui ni dhoruba gani, lakini huenda kuna dhoruba unayopitia kwenye maisha yako. Iko dhoruba, lakini as long as Mungu ana mpango na maisha yako, hiyo dhoruba utaishinda. Haleluya. Dhoruba hiyo utaishinda kwa sababu Mungu ana makusudi na maisha yako. Kwa hivyo Biblia inatueleza ya kwamba walipitia dhoruba kali, lakini wakashinda. Haikuishia hapo, meli nayo ikavunjika. Pamoja na kwamba meli ilivunjika, lakini wao walitoka salama. Kuna vitu vitaharibika kwako. As long as una uhai, unayo nafasi ya kuanza tena. Na kutia moyo, unayo nafasi ya kuanza tena, na unapaswa kuwa na furaha katika Yesu Kristo, furaha katika Mungu wako, kwa sababu yeye atakupatia nafasi ya kuanza tena. Na Melita ni mahali pa pumziko. Pengine ungetegemea ya kwamba kusingekuwa na changamoto yoyote, lakini Biblia inatueleza Paulo akakutana na changamoto nyingine tena. Wamekusanyika katika kisiwa kile, wenyeji wamewapokea mahali pale, baridi ni kali, mvua imenyesha, lakini wakatafuta namna ya kupata joto, wakawasha moto kwa pamoja. Lakini Biblia inatueleza, sikiliza jambo la msingi, Matendo ya Mitume sura ya 28 inatueleza ya kwamba Paulo walipofika katika hicho kisiwa cha Melita, Paulo hakukaa, hakubweteka. Sikiliza vizuri, Paulo hakubweteka. Paulo akaanza kukusanya kuni ili kuendelea kuwasha ule moto ili wapate kuota na kupata joto. Kila kitu kinachotokea na kinachoelezwa ndani ya Biblia unaweza ukakitafsiri katika utendaji wa maisha yako ya kila siku na ukapata ujumbe mahususi wa kukusaidia na wa kunisaidia katika maisha yangu. Sasa tendo la Paulo la kuokota kuni, kukusanya kuni, kazi ya kukusanya kuni Paulo ili aweze kuchochea ule moto ilikuwa ya maana sana. Na ndiyo maana kisa hiki kinatueleza kwamba katika aya ya 3 ya Matendo ya Mitume na ile sura ya 28 inasema Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni. Paulo hakubweteka, aliendelea kufanya kazi, akakusanya mzigo wa kuni. Na alipokusanya mzigo wa kuni, inasema na kuweka katika moto, maanake aliuchochea moto, alichochea moto. Na alipochochea moto, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto na akamzongazonga katika mkono wake. Paulo anafanya kazi, amechochea moto. Na baada ya kuchochea moto, Biblia inatueleza ya kwamba nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi mwake. Na alipomzongazonga mkononi mwake, wale wengine walikuwa pembeni wakashangaa jambo lile. Na ilikuwa ni hofu. Wewe unaweza ukapiga picha juu ya nyoka. Nyoka, nyoka, mdudu hatari kabisa, mdudu anayetisha, nyoka. Piga picha, nyoka akatokea na kuzonga zonga mkono wa Paulo, tayari kwa kumng'ata. Na bila shaka aling'atwa na nyoka huyu kwa sababu wenyeji walitegemea kuona madhara makubwa yanampata Paulo. Lakini Biblia inasema amechochea moto. Pamoja na kuchochea moto huyu Paulo, nyoka akatoka na nyoka akamzonga zonga mkononi. Lakini Paulo pamoja na hayo yote alikuwa imara, kiasi kwamba hakutishwa na nyoka yule. Nyoka amemzongazonga, lakini Paulo akamtukusia, akamtikisa nyoka huyo na kumrusha katika moto. Wenyeji wakashangaa, nyoka amekamatwa, amemkamata Paulo katika mkono wake, lakini Paulo hakutikisika. Paulo akatikisa nyoka yule na kumrusha katika moto. Wenyeji wameangalia mbali na kusubiri kuona kuna dhara lolote litakalompata Paulo. Lakini Biblia inatuambia Paulo hakupata dhara lolote. Wakasema huyu ni muuaji, haiwezekani mtu wa kawaida kuweza kupambana na mdudu huyu nyoka. Wewe unafahamu, mimi sijawahi kung'atwa na nyoka, kwa hiyo sijui experience ya nyoka. Lakini wale ambao wamewahi kukutana na nyoka, kwanza kwa kumuona nyoka mkubwa anayetisha, na in fact nyoka huyu anayetajwa sio nyoka wa kawaida, ni nyoka mwenye sumu kali, viper, nyoka mwenye sumu kali ambaye hawa walitegemea kuona Paulo ameng'atwa na nyoka, kinachofuata ni madhara makubwa, aidha kusikia maumivu. Walitarajia kuona mkono wa Paulo umevimba, pengine rangi ya mkono wake na ya ngozi inabadilika. Aina ya nyoka huyu walitegemea waone Paulo anasikia kizunguzungu, Paulo anaanguka chini, Paulo anaanza kutapika, Paulo anasikia homa kali, Paulo anaanza kubadilika, Paulo anaanza kutetemeka na hatimaye kufa. Lakini hayo siyo yaliyompata Paulo. Kisa hiki kinatufundisha nini? Nina mambo makubwa matatu ambayo yanaweza yakakutia nguvu, yanaweza yakanitia nguvu katika dhoruba za maisha, katika changamoto za maisha. Jambo la kwanza, Biblia inamtafsiri nyoka kama shetani. Nyoka kama shetani. Ukisoma kitabu cha Ufunuo na ile sura ya 12 inaeleza pambano kuu kati ya wema na ubaya, kati ya Kristo na shetani. Na shetani amepewa taswira ya nyoka. Kuanzia ile aya ya kwanza inaeleza taswira ama picha ya kuonekana kwa mwanamke ambaye amejivika vazi jeupe ambalo chini yake kuna mwezi na kichwani kuna jua, na huyu mwanamke ana mimba na anakaribia kujifungua, lakini kuna joka jekundu ambalo liko tayari kwa ajili ya kumla mtoto, ambaye tafsiri yake sio nyingine ni Yesu Kristo. Na Biblia inatueleza katika aya zinazofuata ya 7 na kuendelea ya kwamba huyu nyoka ambaye ni shetani alifanya vita tangu mbinguni, lakini hakushinda. Hili joka jekundu, joka ambalo lina vichwa 7 na vilemba 7, joka hili kubwa, joka ambalo lilikokota theluthi ya malaika mbinguni, joka shetani, adui, ibilisi, joka. Kwa hiyo picha hii unaweza ukaipeleka katika kitabu cha Matendo ya Mitume na ile sura ya 28 inayomweleza nyoka huyu aliyetoka katika aliyetoka kwa ajili ya hofu ya moto na kuzonga zonga mkono wa Paulo. Aha. Na moto unawakilisha nini? Moto, Biblia inavyotaja moto ni kiwakilishi cha utendaji wa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anatajwa kama nguvu ya moto, kama moto. Kumbuka Matendo ya Mitume sura ya 2, ile nguvu ya Roho Mtakatifu kama ndimi ziwakazo moto ambazo ziliwajaa wale mitume na watu wengi wakampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa mambo haya maana yake nini? Nimesema nina mambo matatu katika kisa hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 28. Jambo la kwanza, Paulo anapofika katika Kisiwa cha Melita, Paulo hatulii. Hatulii. Paulo anaanza kufanya kazi, anakusanya kuni, na anapokusanya kuni anachochea moto, na anapochochea moto, moto uendelee kuwaka, adui anaibuka. Wale wote ambao watachagua maisha yao yaongozwe na Roho Mtakatifu, wachochee nguvu za Roho Mtakatifu, wafanye kazi kama Paulo. Hakubweteka, aliendelea kuokota kuni, akachochea. Tunapaswa kuchochea nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya Kikristo, kuchochea karama ambazo Mungu ametupatia, kuchochea nguvu za Mungu katika matendo ya Mungu katika maisha yetu ambayo yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Unajua, wale wote ambao watachagua kuishi maisha ya utauwa wataudhiwa. Kuchochea moto ni kuchagua kuishi maisha ya utauwa. Paulo alichagua kuchochea moto. Unajua, wengine ambao hawakuchochea moto, nyoka singeibuka kwao. Lakini Paulo kwa kuwa aliamua kuchochea moto, nyoka akaibuka. Je, unafanya kazi gani katika maisha yako? Je, unachochea nguvu za Roho Mtakatifu? Na unapochochea nguvu za Roho Mtakatifu, na kuhakikishia shetani atakupiga vita kama alivyompiga vita Paulo, lakini pamoja na hiyo wewe ni mshindi. Paulo anachochea, keep that fire burning, chochea huo moto wa Roho Mtakatifu, matendo mema ya Roho Mtakatifu. Unapochochea katika kutenda mema, unapochochea katika kusaidia wengine, unapochochea moto kama Paulo anavyochochea ule moto uendelee kuwaka, shetani atakupiga vita, atataka kukukatisha tamaa, lakini tendo analolifanya ni tendo tu la utiisho. Mungu hataruhusu dhara lolote likupate ikiwa tu kazi unayofanya ni ya kuchochea makusudi ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Paulo anachochea moto, na katika kuchochea ule moto, joka shetani anaibuka na kuzonga mkono wake. Kumbuka, mkono ndio unaotafsiri kufanya kazi. Shetani anapoona unapojaribu kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, atakuzongazonga ili akuangushe chini upate kufa, ili dhara likupate ghafla. Lakini habari njema katika Matendo ya Mitume sura ya 28, pamoja na kuzongwa zongwa na adui, kuzongwa zongwa na joka, kuzongwa zongwa na shetani, wewe na mimi hatupaswi kutishwa kwa chochote, kwa sababu uko moto utakaoweza kumshinda joka. Na unajua, ngoja nikwambie, unajua kwa nini Paulo aliweza kushinda? Kwa sababu alichochea moto, na yule joka alipokuja na kuzonga mkono wake akamtikisa katika moto, na yule nyoka akafa katika moto. Swali, kama Paulo asingechochea moto, je, yule nyoka alivyomzonga katika mkono angeweza kumtikisa ama kumtukusia katika moto? Moto usingalikuwepo. Je, nyoka yule angeangamia katika moto? La hasha. Hivyo ni kusema wale wote wanaotamani, walio na shauku katika kutenda matendo mema, katika kuishi maisha ya kuongozwa na makusudi ya Roho Mtakatifu, huyo huyo Roho Mtakatifu atakuwa ndiyo nyenzo ya kumshinda adui shetani anayejaribu kukuzongazonga katika maisha yako. Kuzongazonga maana yake nini? Kuzongazonga maana yake ni kukukwamisha, ni kutengeneza mazingira ya kukwama, ni kutengeneza mazingira ya madhara, ni kutengeneza mazingira ya kuharibikiwa. Ndiyo mpango wa joka, ndiyo mpango wa shetani. Habari njema, jambo la pili, Paulo hawi intimidated na adui shetani. Biblia inasema alipoona joka amemzongazonga, akamtikisa na kumrusha katika moto. Akamtukusia Motoni. Haleluya. Hili halikuwa jambo la kawaida. Nisikilize. Biblia inasema akamtikisa, akamtukusia. Tafsiri nyingine ya Biblia inasema he shook it off. He shook it off. Maana yake Paulo hakutishwa na yule joka. Hakutishwa na yule joka kwa sababu kulikuwa na moto. Na alichokifanya, ameona nyoka amemzonga katika mkono, akatikisa na kumrusha katika moto. Hakuwa intimidated. Maana yake kutikisa ni kusema ya kwamba utanizonga katika maisha, lakini hatimaye nitakutikisa na kukurusha katika moto. Moto nimesema ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo nafsi ya tatu ya Mungu inayoweza kumshinda adui shetani anayetaka kuyaharibu maisha yako. Unapomkaribisha Roho Mtakatifu, uko ushindi. Unachopaswa kufanya ni kutikisa nguvu za mwovu ndani ya moto, ni kutikisa nguvu za shetani ndani ya moto. Paulo akatikisa, akasema sitishwi na joka, maana uko moto wa kuangamiza huyu joka. Haleluya! Nazo ni nguvu za Roho Mtakatifu. Je, utachagua kutikisa kwa imani? Shake it off. Tikisa nguvu za mwovu. Paulo akatikisa na anasema ya kwamba nyoka atanizonga lakini hataniangamiza. Haleluya. Kitabu cha Wakorintho wa pili na ile sura ya 4 aya ya 8 na ya 9 inasema pande zote twadhirika bali hatusongwi. Yaani kwenye maisha utazongwa, utapitia katika shida, lakini utakuwa mshindi kwa sababu umechagua kuchochea moto wa Roho Mtakatifu. Chochea huo moto, na unapochochea tikisa, tikisa. Usiwe intimidated, simama imara katika imani yako, na uko moto Roho Mtakatifu. Yesu alisema yanipasa niende ili aje yule Roho atakayeweza kuwasaidia katika kushinda, na yeye yuko kumwangamiza yule joka. Paulo akatikisa. Wakorintho wa pili sura ya 4 aya ya 8 na 9 anasema twaona shaka bali hatukati tamaa, twaudhiwa bali hatuachwi, twatupwa chini bali hatuangamizwi. Haleluya. Paulo akatikisa, tikisa moto, tikisa umaskini, tikisa magonjwa, tikisa kukataliwa, tikisa kuonewa, tikisa kuwa chini, tikisa kushindwa, na tupa katika moto. Maana yake daima wapaswa kuomba Roho Mtakatifu amwangamize yule joka aliyekuzongazonga. Jambo la mwisho, kwa nini Mungu aliweza kumfanya Paulo asipate dhara lolote? Sio kwa sababu ya uwezo wa Paulo, si kwa sababu ya nguvu za Paulo. Kumbuka hawa wakasema huyu ni Mungu, yaani herufi ndogo, kwamba ni mmoja wa miungu. Wakasema pengine ni muuaji, hawezi kuwa kushinda namna hii. Nyoka hajampatia dhara yoyote. Ni kwa sababu Paulo alikuwa hajatimiza makusudi ya Mungu kwa maisha yake. Na makusudi ya Mungu ni yapi? Aya zilizoendelea kuanzia aya ya 7, ya 6 na ya 7, unaona mkono wa Paulo uliozongwazongwa na joka ndio mkono uliowekwa juu ya vichwa vya watu kuanzia yule Publio na wengine wote na kuponya magonjwa yake. Ni kusema ya kwamba Mungu alimuondoa Paulo katika kisanga cha joka ili mikono yake iwe baraka kwa watu wengine. Ujumbe wangu ni huu: Mungu amekuepusha na madhara ya joka ili mkono wako uwe baraka kwa wengine. Je, utachagua hivyo? Wale wote ambao ndani ya mioyo yao watasema kwa dhati, Mungu, ninataka uniponye ili niwe baraka kwa wengine, Mungu atakupatia nafasi hiyo. Nataka nikwambie neema yake ni kubwa. Hata kufika mwaka huu ni neema yake. Amekuponya na madhara. Paulo aliponywa na madhara ya meli, dhoruba katika bahari. Paulo ameponywa na joka ili atimize makusudi ya kuwaponya wengine. Aliokolewa ili aweze kuokoa wengine. Mungu amekuokoa ili wewe uwe baraka ya kuokoa wengine. Je, utachagua leo? Jambo la kwanza, Paulo alichochea matendo ya Roho Mtakatifu. Akachochea. Chochea karama za Mungu ndani yako. Chochea.
Kumpenda Yesu, chochea kusaidia wengine, okota kuni, chochea moto wa Roho Mtakatifu. Na ukifanya hivyo, hata kama joka litakuzongazonga, shetani na maadui wake watakuzongazonga, wewe simama imara na tikisa, tikisa nguvu za mwovu. Haleluya! Bwana Mungu amekupatia nafasi ya kutikisa. Na kisa hichi kinatuonyesha ya kwamba wakati fulani yuko mwanadamu mmoja anayeitwa Yesu Kristo. Haleluya! Yeye ingawa alizongwa zongwa na adui shetani, lakini katika ule msalaba wa Calvary akatikisa nguvu za mwovu na kuzishusha chini ya mikono yake. Na akasema wale wote watakaonitazama mimi watapewa nguvu za ushindi, kama vile Musa jangwani alivyoinua ile nyoka ya shaba. Na akasema nyoka zingine zitawang'ata, lakini keep your eyes upon me, angalieni mimi tu, nyoka yule wa shaba. Msiangalie nyoka zingine, msiwe intimidated, msitishwe na hizi nyoka zingine. Shake it off, tikisa, na kutakuwa na ushindi katika maisha yako. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Amen.